Natoa maagizo kwa wanafunzi kwamba sasa warudi wakafanye mitihani yao, na baada ya kufanya mitihani chuo kitakuwa kimefungwa. Kwa hiyo wakati mitihani inaendelea, matatizo haya ya kiutawala yao yanafanyiwa kazi. Wanafunzi wa vyuo vikuu, tuache utaratibu wa kuwa tunadai haki zetu kwa njia ya migomo. Mimi naomba sana sana wajenge imani na serikali ya awamu ya tano. Tuko hapa tukisema hapa kazi tu, ni kazi kweli kweli, hatuna utani. Na niwakumbushe wanafunzi wanapofanya mgomo watambue kwamba wana hela ya serikali wameichukua. Kwa hiyo mwisho wa siku ikitokea kutokuelewana, mkifukuzwa, aisee, ndugu zangu, hela yangu lazima mtanirudishia kweli kabisa. Yani msije mkafikiri kwamba ukifukuzwa shule sasa ile hela basi, tutatafutana, tutabanana, lazima hiyo hela irudi. Kama serikali hatuwezi tukaruhusu mtu asiyekuwa na sifa afundishe wanafunzi. Kwa hiyo TCU itahakiki sifa zote za walimu waliopo, na kama ni kweli kuna ambao hawana sifa, basi mara moja hatua zichukuliwe. Sasa swala la ada nimelizungumzia kwamba ni swala ambalo linatakiwa liangaliwe kwa ujumla wake kwa vyuo vyote, kwa sababu mwanafunzi anapojiunga na chuo, katika zile guidelines za TCU inakuwa inaonyesha kabisa kwamba chuo fulani gharama ni kiasi kadhaa. Kwa hiyo mwanafunzi anapokuwa anaomba kujiunga na chuo, tayari anakuwa anajua kwamba nikijiunga na chuo fulani ada ni kiasi kadhaa.